La Machakos kikiongozwa na mwenyekiti wake Peter Mutulu kimemtaja gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kama kiongozi asiyejali hisia za Wakenya kufuatia matamshi yake ya jana kuhusu aliyekuwa kiongozi wa chama hicho hayati Raila Odinga. Akizungumza mjini Machakos akiandamana na viongozi wengine wa ODM wa tawi hilo, wameukataa msamaha aliouomba gavana huyo mapema hii leo na badala yake kumtaka kuzunguka katika kaunti 47 kuomba Wakenya wafuasi wa Raila msamaha, akieleza kwamba ni Wakenya pekee waliokuwa wafuasi wa Raila Odinga walio na uwezo wa kumsamehe kuhusu matamshi hayo. Kadhalika amesisitiza kuwa chama cha ODM tawi la Machakos kiko imara na kinatambua uongozi wa sasa wa kakake mkubwa Raila Odinga, Oburu Oginga, aliyeteuliwa kuwa kaimu kiongozi wa chama hicho.
Fiti.
Tulisikitika sana kwa mtu mkubwa kama huyo. Vice chairman wa Council of Governors kuropoka maneno kama hayo. Sasa aliambia Wakikuyu namna gani? Viongozi wengine ndio mnakosa ukabila katika Kenya yetu. Uliposema ati Raila amepeleka vitu vingi Kisumu na Raila ndio alikuwa anazuia maendeleo isiende Nyeri. That is very bad. Hiyo ni ukabila of the first order. Kwa hivyo sasa, ingawa ameomba msamaha, lakini hiyo maneno tunataka aongee kwa mikutano ingine. Tunataka aongee kwa mikutano, afanye apology ya kusema ya kwamba alileta ukabila ya wazi. Hata kabla hatujamaliza maombolezi ya our former party leader, ameanza kutupa mawe, na huyu ni gavana wa huko Nyeri. Nataka kusema ya kwamba sisi tunasema kama vile ODM headquarters inasema, imesema imekasirika, na hata sisi tumekasirika, ingawa tunasikia ameomba pole. Yes, ameomba pole, lakini na ODM headquarters itafikiria hiyo pole yake ni ya ukweli ama ni ya urongo.
Tukiachana na hayo, na ni kwamba